Nimesikia maneno mliyoyasema, nimesikia ulichokisema hapa juu ya nyumba hizi pamoja na mradi mzima huu wa Dar City ambao kimsingi mradi huu chanzo chake katika kuboresha jeshi la polisi ilikuwa na dhamira ya kujenga makazi, lakini pia inahusisha kituo cha polisi cha Oysterbay ambacho kina ghorofa, kina floor tatu, ghorofa mbili, na ambacho na chenyewe pia kimekamilika, ni sehemu ya mradi huu huu, lakini pia nyumba nyingine 23 pale Mikocheni za maofisa. Sasa mradi huu kiujumla kwa maana ya utendaji wake ni umekamilika, ukiondoa changamoto ndogo ndogo ambazo zilisemwa huko nyuma na ambazo kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti wa bodi kwamba zimeshakwisha kushughulikiwa na nyumba zipo. Sasa ni miaka mitatu askari walihamishwa hapa, wako huko uraiani, wanaendelea kulipa kodi na kwa mujibu wa mkataba wamelipiwa kama kwa miezi sita sita, kama mara tatu tu hivi. Sasa wanalipa kwa fedha zao, kwa hiyo wananungunika. Ni kweli niseme tu IGP kwamba nakuelewa unaposema askari wananungunika. Na hasa wananungunika kwa sababu nyumba zimekamilika nzuri sana, lakini haziishi mtu miaka mitatu. Value for money hapa haipo. Lakini kimsingi kwa nini tumefika hapa? Ni kwa sababu serikali ilibadilisha sera na kuzuia uwekezaji katika maeneo ya majeshi kwa kupitia sekta binafsi. Mabadiliko hayo yalipelekea mkataba huu kimsingi uwe umefrustrate, yani mkataba uwe sasa hauwezi kuendelea. Hapa kinachoendelea hapa ni hasara kwamba nyumba zinaendelea kuchakaa, majani yanaota mpaka yanaingia ndani ya nyumba kwa sababu nyumba haziishi watu, nyumba ni nzuri, halafu hakae mtu, mazungumzo yanaendelea. Mimi nafikiri kwa maombi haya ya mwenyekiti wa bodi, lakini pia kwa IGP, kwa kuwa mimi ndio waziri mwenye dhamana, pamoja na kwamba nafahamu kwamba viongozi wakubwa wanalifahamu jambo hili na tunaendelea na mchakato wa lile kubwa zaidi la kuangalia namna ya kumaliza mkataba huu na mwekezaji, lakini hili la kukaa kwenye nyumba halipaswi kusubiri. Tuwaache askari wetu waingie kwenye hizi nyumba. Ni nzuri kweli, yani mimi mwenyewe nimeingia mzee mle, nyumba ni tamu. Waendelee kuishi ili wapate motivation, wawe motivated, wafanye kazi vizuri kwa ufanisi. Kwa hiyo mimi niseme tu, ninakuagiza kupitia ziara yangu hii, ingiza askari waishi humu, waanze kuishi kwenye hizi nyumba, na mambo mengine yanayoendelea yatakapokamilika, tutawaita viongozi wetu wakubwa waje wazifungue rasmi hizi nyumba hizi. Hila kuishi askari naruhusu kuanzia leo askari wetu waingize waishi kwenye hizi nyumba, tuanze kuona value for money.
Wakati makubaliano yanafanyika, kuna askari wetu wengi walikwenda kupanga uraiani, na muda wote, muda ambao walipanga kukaa kule uraiani umekwisha, wanataka kurudi kutokana na yale makubaliano. Kwa hiyo wamekuwa wanapiga kelele sana kuhusu kurudi kwenye hizi nyumba. Hizi nyumba toka zimekamilika, Mheshimiwa Waziri, ni kama miaka 3. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba hizi nyumba kama ulivyopita, kwa sababu mimi nimezizungukia mara nyingi, zinachakaa. Zinachakaa mpaka baadhi ya milango ukiona sasa nyasi zinaingia milangoni. Sasa kwa utendaji wa polisi wanapoona namna hiyo na walishaondolewa kwenye nyumba zao, wakaahidiwa kurudishwa kwenye nyumba zao, alafu hawaoni wanarudishwa, inanipa sana shida kwenye kusimamia askari. Lakini swala hili pia Mheshimiwa Rais analifahamu na baada ya kumjulisha anasema anashughulikia, na kwa kweli ninachojua Mheshimiwa Rais atalishughulikia. Sio muda mrefu alisema nivute subira, atashughulikia kuona kwamba nina maamuzi gani atayafanya kwa faida ya askari, lakini kwa faida ya serikali kwa ujumla. Na njia ya kumotivate askari ni kupata mahali pazuri pa kuishi wao na familia yao. Kwenye mazingira kama haya, Mheshimiwa Waziri, mtoto akizaliwa hapa, ukiacha mke wako kwenye nyumba ya namna hii, hata unapokwenda kwenye operation unakuwa na amani zaidi.